Na mtazamaji, wakazi wapatao 3,000 kutoka kijiji cha Jipe eneobunge la Taveta, kaunti ya TaitaTaveta, wanahofia kufurushwa kutoka kwenye kipande cha ardhi chenye ekari 2,500 baada ya mkewe rais wa kwanza Mama Ngina Kenyatta na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Taveta Basil Criticos kumtaka msajili mkuu wa ardhi na mwanasheria mkuu kuwapa hati miliki. Mwanahabari wetu Keith Simiyu alizuru eneo hilo na anaarifu zaidi kuhusu mzozo huo.
Ndiyo taswira kamili iliyokuwa katika kijiji hiki cha Jipe hapa Taveta. Kikao hiki kikichochewa na hali ya tumbo joto miongoni mwa wenyeji ambao wana hofu ya kufurushwa kwenye kipande hiki cha ardhi.
Ushahidi nimewapatia huu hapa.
Na tano, si ndio?
Shamba hili lilipeanwa na Mama Ngina Kenyatta mwenyewe na Basil Criticos siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1997.
Ogombe yako hapa, yeye amesema imetosha, yote ni sawa. Ngapi inaingia? Zero, si ndio?
Stakabadhi yenyewe ndio hii niko nayo hapa.
Hawa watoto wa hawa wazazi, kila mtu alikuwa na watoto watano, lakini kila mtu anafanya uamuzi wake.
Mama Ngina alisign hapa, Mama Ngina Kenyatta, Basil Criticos walisign hapa na wakasema hapa hii shamba ambayo ni 10287/7 igawanyiwe wakazi ambao wanaishi kwa hii ardhi.
Kuna yule ameamua kwa busara, kuna yule ameamua
Haya yanajiri baada ya mke wa rais wa kwanza Mama Ngina Kenyatta wiki iliyopita kutaka washikadau wakuu wa ardhi kutoa hati miliki ya hektari 1000 na ardhi hiyo inayodaiwa kuwa ni ina umiliki wa pamoja na Basil Criticos.
Mafahali wawili mahali wanapogombana, basi inayoumia ni nyika. Wacha tu niseme moja kwa moja, nyika ni sisi. Wale wote wameanza kupelekana mahakamani, dada yetu mkubwa Mama Ngina pamoja na huyu ndugu Basil Criticos kotini, sisi tayari tumeingiwa na baridi, kwa sababu hao ndo wale mafahali wakubwa. Wanaposhikana hakika sisi tuko mashakani.
Mimi naona si haki Mama Ngina tena kurudishiwa hiyo stakabadhi ya kumiliki hii ardhi, kwa sababu tayari kuna wananchi wa Kenya wazalendo ambao hawana ardhi kabisa na ni wengi. Sisi tukiwa wazee tuna watoto na tuna wajukuu ambao tayari wana umri wa kuweza kumiliki ardhi na hawana mahali pa kwenda.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Taveta John Okano Bwire wanasema kuwa ardhi hiyo ya ekari 3,000 ilitolewa kwa maskota hao.
Wewe unatafuta kazi gani?
Kwa sisi wakazi wa Jipe, mimi nikiwa mmoja wao na pia nikiwa mjumbe na nikiwa wakili, kwamba ujumbe huu umfikie Mheshimiwa Rais.
Kazi yoyote. Wewe kazi yoyote, na wewe kazi yoyote.
Nimwambie hii shamba ilipeanwa, ilikuwa surrendered na Basil Criticos na Mama Ngina.
Sasa hii yoyote ndiyo gani?
Ushahidi nimempatia, agawanye hii ardhi apatie watu wa Jipe,
Na hata kama kuna kazi, hiyo kazi tunaita yoyote itatoshea kila mtu.
Wazaliwa wakati huu wawe na kitu kwa kuuliza maswali, wapate nani kuelezwa namna tulikuja hapa.
Yani
Kwa kweli, kulingana na haki, watu ambao tuliotoka Tanganyika tukija hapa tumebaki watu wawili wawili, mimi na Shamali, lakini wengine hawa wote wamezaliwa hapa.
ule uvuvi ambao kule kwa maji salama. Nataka niwaahidi kwamba kama mwakilishi wa rais hapa Taveta, huu ujumbe utafika kwa rais.
Wakazi hawa sasa wanaitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Ardhi kupima kipande hicho cha ardhi na kutoa hati miliki kwa wenyeji hao.
kwamba hii shamba igawanywe, ipeanwe squatters ambao wanaishi hapa.
Na kule kusoma
Tukipata tedulia hapa, basi hakuna mtu yeyote ambaye atakuja hapa ataondoe, maana tumepata hati miliki hapa.
Ni mkutano huu ambao umeleta viongozi hawa pamoja na wakazi hawa wapatao 3,000 ambao wanahofia kuweza kufurushwa kwenye ardhi hii ipatao ekari 2,500.
kona Mwanahamisi Juma
Mapendekezo haya yakiweza kuwasilishwa kwa Rais William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba basi suluhu ya kudumu inaweza kupatikana kwa mzozo huu.
kuelewa
Keith Simiyu, runinga ya Citizen, kutoka kijiji hiki cha Jipe, eneobunge la Taveta, kaunti ya TaitaTaveta.
wengi